Mimi nimekuwa mkamilifu, Mungu amenituma, nimeitenda kazi sawasawa. Lakini Mungu aliona sio vema, akamtuma nabii Isaya, nenda ukampasha habari, ukamwambie hivi, ebu tengeneza mambo ya nyumba yako, maana usipoyatengeneza mambo ya nyumba yako, hata sasa muda huu unakwenda kufa kabisa, tena hautapona, utahangaika, hatutakuona tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipomaliza kumpasha habari ile, nabii Isaya alitoka kaenda. Mfalme Hezekia alibaki anasikiliza, anasikia sauti ile ya nabii Isaya, akaamua kufanya kama vile nabii alivyoambiwa, maana Mungu alifanya makusudi. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumchapie Mungu shangwe na vigelegele na makofi. Alivyoona hivyo, Mfalme Hezekia aliposikia sauti hiyo akasema, Bwana, asante kwa sababu umenipa mtu wa kunisaidia. Akasononeka sana, akahangaika sana, akaona sio vema, hii sauti yawezekana ni Mungu amenituma, maana ni makusudi. Akaona ageuza uso wake, akaelekea ukutani, akamtumaini Mungu, akamsubiria Mungu ili aweze kusema naye kupitia sauti ya nabii Isaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nabii alipomaliza kumpasha ile habari, Mfalme Hezekia akasema inatosha. Akaanza kuomboleza, akamlilia Mungu, akasononeka, akapiga magoti, akamlilia Mungu, akasema, Mungu, tazama nilikuwa mkamilifu mbele zako, nimeitenda kazi yako Baba, tazama hata haya mateso ya nini, nisaidie nitoke kwenye hili janga la mateso, hili janga la masononeko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana pewe sifa. Mungu aliona ni makusudi, ikabidi atoke pale. Yule nabii Isaya akaenda zake. Baada ya pale, Mungu akasema na nabii Isaya, rudi, fanya haraka, nenda ukamwambie muda huu na saa hii maombolezo yake Mfalme Hezekia, majuto na mateso nimeshayasikia, machozi yote yaliyotiririka nimeshayasikia, nimeshayasikia. Nenda ukamwambie nimeshayasikia. Na akaenda akamwambia Bwana Mfalme, Bwana Mungu asema hivi, ameyasikia maombi yako, amesikia kilio chako, amesikia mateso yako yote. Wakati ukiomboleza, wakati ukisononeka, Mungu ameshakwisha kukusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana pewe sifa, shangwe na vigelegele. Ndipo Mfalme Hezekia akawa amesikia maneno yale, na aliposikia maneno yale akafarijika, moyo wake ukafarijika. Nabii Isaya baada ya kumaliza kumwambia kwamba Mungu ameshakwisha kusikia haja, akasema tena, nenda ukamwambie ya kwamba majuto na mateso yako muda wote huo ulioupoteza kwa ajili ya kuugua, haijalishi umesononeka, umeacha kufanya vitu vyako kwa muda gani, yawezekana ungelikufa, ilikuwa ni siku ya mwisho, hata usingelitoka kwenye mazingira hayo, yamkini tusingelikuona, lakini kwa kulikuwa ni mkamilifu, ukitenda kazi yako, hata hayo majuto yayapitia kwa muda huu sasa, wewe mfalme, na kuongezea miaka 15 uishi katika nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akamponya, akamwongezea siku za kuishi, akamwongezea siku za kuishi. Mpendwa, yawezekana Wewe uko hapa umekata tamaa, umesononeka sana, una ugonjwa usiopona, ndoa yako ni shida, unaenda shuleni unaona viruirui, uko hospitalini umeona waganga wanakupita, wanaenda kuhudumia wengine, pata kazi lakini hazijibiwi, wanakuambia subiria kidogo, mtendaji, mkurugenzi hajatia saini. Umejuta kwa muda mrefu, umesononeka sana, moyo wako umekunjamana. Yawezekana wewe uko hapa unaitenda kazi ya Mungu, ngoja nikwambie, uko hapa kila siku nakusanyika, lakini una ugonjwa, nyumbani hakuna amani, ugonjwa wako ni msononeko wa moyo. Yawezekana wewe umeugua, sio kwamba kuugua kwako ni kwa mwili. Unaweza mwili wako uko vizuri, unatembea umegadi kabisa, uko sawa, lakini moyoni mwako umeshaugua muda mrefu, hauna tiba, umeshasononeka. Wewe ni wakati tu mwambie Mungu atengeneze haja ya moyo wako. Yawezekana umeishi miaka mpaka 35, 40 hujapata mchumba. Kuna unapenda kuchumbia mwozo ni gai mwokaneba. Yawezekana wewe umesubiria, yawezekana ufunge ndoa, ukimaliza kumwambia wakandeba ni ngwenda baboze kunkwasa kenye yayanga, anakutazama kwa jicho kwanza kwenye mguu, anakupandisha mpaka utosini, anakuketisha, alafu anafanya anajiendea, unatoka unaenda kwingine hivyo hivyo. Umeugua ugonjwa wa moyo, umepata ugonjwa wa moyo, umehangaika sana, lakini mpendwa, nikwambie, yawezekana umeshika fedha nyingi mno, umeacha fedha nyingi mno, umepeleka kwa waganga ili uweze kupona, lakini huku ukiwa unafanya kazi ya Mungu ukawa pande mbili. Nikwambie ndugu yangu, utateseka sana. Huo ni ugonjwa wa mwili na moyo. Mwambie Yesu haja ya moyo wako, acha kuhangaika, uwe mkamilifu, simama sawa sawa. Mwambie Mungu, katika kazi yangu hii, katika injili yangu hii, mimi katika kazi ya uimbaji, mimi katika usolista, mimi katika vipawa vyote ambavyo Mungu amenipatia, tazama ninapita katika taabu, lakini yawezekana adui amenyemelea, hataki kazi yako isonge mbele. Yawezekana uko hapa unatamani uweze na wewe kusimama uitangaze injili, lakini kila unapojaribu kupiga hatua na wewe kama wengine unarudishwa nyuma, unakatishwa tamaa. Huyo ni adui amenyemelea, amekupiga ugonjwa wa kiroho, tena anataka kuangamiza kwa ugonjwa wa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako uko sawa, lakini usiwe kweli kiroho. Watu wanakuona uko vizuri, watu wanakuona unafanya kazi ya Mungu kwa usitadi, unajituma kabisa, lakini umejificha. Ikifika saa 6 watu wamesinzia, unasema Mungu wakora, unakaa kwenye karutemere. Hey. Bwana Yesu asifiwe sana. Barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo maana unaona Mungu akiwa na makusudi na mtu, hata kama ungelipita kwenye ziki ya namna gani, wewe ukiwa ni wa kwako, hata kama ungeliugua, Mungu akiwa na makusudi na wewe, hata kama ungelipita kwenye shida namna gani, yeye anasema huyu ni wa kwangu. Utashinda jaribu, utasonga mbele, hata kama watu watakaa vikao, watakukalia vikao.
Ogwo wenyine yahwaire, hana chochote. Ni wakati tu simama imara. Mungu anakusaidia, anakutoa kwenye shida, anakuweka mbele, na watu wanabaki wanashangaa. Yawezekana hata rafiki yako uliye naye tu hapo, unaishi naye vizuri, anakupa ushauri, mashauriano, lakini kesho ndiye anakuwa chachu, anakubadilisha kisaikolojia. Huwezi kujua, anachukua maneno kutoka kwako, akifika kula anasema yaani yule, yaani ameshaisha kabisa, utaenda umuone. Sari kakidonda kalikuwa ni kadogo eti kanataka kupona. Sasa hivi yani mpaka linatiririsha na maji, liko lina. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona yule eti anaenda kuomba kazi, anasema kwamba anataka uwe mwalimu afundishe. Unampigia mtendaji, hebu angalia huyo, usimjazie fomu yake tena, yani hayuko vizuri tena, hayuko makini, ataharibu wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtazame Mungu kwa sababu ana makusudi yako. Unaweza ukafanya kazi ya Mungu kwa mateso. Kila unachojaribu kukifanya hakiendi mbele. Unajaribu kufanya hivi haviendi. Unaweza ukaongoza kundi, kila unapojaribu kufanya hivi haviendi. Ngoja niwaambie, unaweza ukakusanyika mkakusanyika mkakubaliana kufanya kazi ya Mungu, lakini akawepo mmoja miongoni mwa kila kikosi akajiengua mopyai, akaenda pembeni, akafanya sio pasa Mungu, akaanza kugomesha kikundi hata msiweze kufanikiwa. Kumbe huyo ni mtu ambaye huwezi kumjua moyoni mwake, maana ameshakwisha kuugua. Mnamuona ni mtu wa samani, lakini ndani mwake ni mbwa mwitu, hana lolote. Kuwa makini, kuwa mkamilifu, maana hata Hezekia alikuwa mkamilifu, hata Ayubu alikuwa mkamilifu. Asingekuwa mkamilifu, sidhani kama hata majipu yangelitoka, sidhani kama hata uzao wako ungelirudi, sidhani hata ng'ombe, kondoo na kama angelipata wengine tena, kama wangelimrudia tena, lakini kwa kuwa alisimama imara sawasawa, alipata utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa mzima. Sasa mpendwa,